Bwana Yesu asifiwe tena. Ni siku nzuri ambayo Mungu ametupa kibali cha kukutana tena. Naamini leo kuna kitu ambacho utaenda kukipata ambacho Mungu amekusudia leo wewe ukipate. Leo nataka nizungumzie jambo moja ambalo watu wengi wamekuwa wakilichanganya, ambalo pia limekuwa ni sababu ya watu wengi kuendelea kuteseka makanisani, kuendelea kuteseka katika maisha ya kawaida na vitu vingine vingi tu ambavyo wanavifanya. Jambo lenyewe ni hili kwamba unawezaje kujua kuwa wito wako ni kamili mbele za Bwana? Tunaona wengi wamekuwa wanaenda makanisani, wengi wamekuwa wanahudhuria ibada za Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumapili, lakini bado maisha yao hayako katika mstari ambao ule tunasema kwamba huyu mtu ameitwa na Mungu kuifanya kazi ya Mungu. Basi leo nitakupatia sababu chache ambazo zinaweza kupelekea wito wako kutokuwa kamili mbele za Mungu. Sababu tatu tu, ila sio hizi kwamba ndio zinaweza kukufanya ukajua kwamba ni moja kwa moja, hapana. Ila hizi ni sababu katika zile sababu zingine, zipo nyingi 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 na nyingi, ila hizi ni chache katika zile nyingi. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kapelekea wito wako usiwe kamili mbele za Mungu, kuwachukia wengine. Yaani unajiita mwokovu au umeokoka, lakini unawachukia wengine. Hii tutaiona katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 2 mstari wa 9. Nitakusomea, usipate shida, nitakusomea. Nao nasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9, nao nasema yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Kwamba yule ambaye anasema yeye yuko nuruni na amchukiaye ndugu yake yuko gizani mpaka sasa. Hiyo ni sababu mojawapo inayofanya waamini wengi wa kumwamini Kristo wawe na wito usio kamili. Jambo lingine, kutokuwa wavumilivu katika Bwana. Yaani mtu unaokoka ndani ya muda mfupi, mtu unaokoka ndani ya muda mfupi unataka ufanye mambo makubwa ambayo Mungu au muda wenyewe bado. Unakuta ni mtu umeingia kanisani siku mbili au umeokoka siku mbili, umebatizwa siku mbili, bado unahitaji sasa na wewe uanze kuonekana kuwa yupo juu zaidi. Hiyo sivyo. Hii tunaiona katika kitabu gani? Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Nao nasema sura ya 4 mstari wa 5, nao nasema, bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Maandiko yanatuambia kwamba bali wewe uwe na kiasi, vumilia mabaya. Ila sasa wengi tunakosa uvumilivu. Unakuta ndio umeokoka, unapitia shida, unapitia changamoto. Usirudi nyuma kusema kwamba Mungu hayupo. Usirudi nyuma kusema kwamba Mungu hanioni. Wewe kaa katika imani yako, simama, pambana kwamba mimi naweza, hata hili ninalolipitia lina muda. Mfano mzuri tunamuona Ayubu. Ayubu alikutana na magumu, lakini hakuthubutu kutaka kumwacha Mungu. Japo kuna watu waliibuka, ndugu aliibuka, mke aliibuka kwamba mkufuru Mungu wako ufe, lakini yeye akapambana akasema hapana, siwezi kufanya hivyo. Rafiki zake wakaja wakamwambia, Bwana Ayubu umetenda dhambi, lakini sio alitenda dhambi, yeye mwenyewe ndo anajua nafsi yake. Kwa hiyo katika hili swala, ili uweze kuthibitisha kuwa umeitwa kikamilifu, basi uwe na uvumilivu. Jambo lingine, kufanya vitu kwa kusitasita. Unafanya vitu kwa kusitasita. Nikisema vitu kwa kusitasita maana yake ni nini? Kwamba unakuta labda unataka kwenda kanisani, unakaa kidogo unasita. Au unakuta moyo au shauku ya moyo inakwambia omba, omba, muombe Mungu, unasita, unapuuzia. Hilo pia ni jambo mojawapo linaloweza kupelekea Kuwa usiwe na wito mkamilifu mbele za Mungu. Jambo lingine, kufata mambo ya dunia. Umeokoka, unataka uvae kila mtindo ambao unaendana na dunia hii. Kucha uweke wewe, nywele uweke wewe, kunyoa unyoe wewe, kufanya kila kitu, mavazi uvae wewe, yani vyote ni wewe tu. Tujaribu kupunguza baadhi ya mambo ambayo si ya kweli ya dunia hii, maana Mungu anasema katika kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana, anasema hivi, wale waliozaliwa na Mungu wao huwa hawatendi dhambi, ila wana uwezo wa kuishinda dhambi. Na wewe ukiwa umezaliwa na Mungu, maanake wewe sio wa dunia hii. Kwa hiyo unatakiwa ulinde wito wako, ulinde ukamilifu wako. Mungu atakuona, hawezi kukutupa wala kukuacha. Nikushukuru kwa hiki. Kama utakuwa na kitu cha kuongezea, unaweza ukacomment hapo chini. Kama kuna sehemu ambayo nimeongea labda haujaielewa, pia unaweza ukacomment hapo chini. Pia kama kuna mabadiliko, maboresho jinsi ya hichi nilichokiongea, pia ni ruksa kucomment hapo chini. Na Mungu akubariki.